Pigie Yesu makofi na shangwe. Huu ni mwaka wa ajabu. Alpha ametumia message nayo kwenye WhatsApp. Akasema pastor, namshangaa Mungu. Lakini najua mwaka huu, yani sio nafasi, yani hapa bado, yani hii hatua ni bado, hii ni hatua namba 1 tu ya mwanzo wa mwaka. God shall give you more steps. And as I say, God shall order your footsteps on the way of peace, on the way of your inheritance, on the way of your blessings, on the way of your prosperity, on the way of your successful, on the way of your subdue and oh karabosha. Piga Yesu makofi na shangwe. Hallelujah. Akasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako, amen, za miguu yako nimekupa. Ndio maana nilikwambia Jumapili hii, Musa alipoambiwa avue viatu, haikuwa kuvua tu. Mungu alitawaza miguu yake mwenyewe kwa moto, ili aondoe asili ya laana ya utumwa, ili aondoe asili ya laana baba zake Yakobo, Isaka na Ibrahim, ili ampatie upako wa kuwatoa wana wa Israeli Misri na kumpa upako wa kuitisha kila eneo atakalo kanyaga. Ndio maana kila eneo wa Israeli walipopita maadui zao hawakuwashinda, maana miguu yao ilisafishwa, ilioshwa na kutawazwa, ikasafishwa na sabuni ya hisopo na mafuta ikapakwa. Miguu yao ilikuwa na mamlaka. Kila mahali miguu yako ikanyagapo umepewa, na mwaka unatamka kama kuona nabii. Kila mahali wewe ambao tumekuosha miguu yako, tumetakasa kwa sabuni, tumeanointi, Mungu atakupa, patakuwa pa kwako. Iwe ni shule, utakuwa juu ya hiyo shule. Iwe ni ofisi, utakuwa juu ya ofisi. Iwe ni shamba, utakuwa juu ya shamba. Iwe ni biashara, utakuwa juu ya biashara. Iwe ni nchi, utakuwa juu ya hiyo nchi. Na vyote ambavyo vimo hapo mahali utaviitisha chini ya miguu yako, utavitawala na utatulia kuenjoy. Pigie Yesu makofi na shangwe. This is our year. We shall subdue, we shall have dominion, and we shall settle. Pigie makofi Yesu na shangwe. Kama nilivyo mwapia Musa tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, maana kuanzia ile Yordan jangwa yote ni la kwao, mpaka Lebanon, mpaka ule mto mkubwa, mto wa Frat, ambao ndio ulizaa madini yote na ukazaa mito mingine minne, nchi yote ya Wahitia, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Bahari ile kubwa inaitwa Atlantic, sababu upande wa magharibi wa Israel iko bahari ya Atlantic, mahali ambapo jua linazama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana Israel iko mashariki. Haleluya. Kote kule Mungu amewamilikisha kuanzia Jordan mto mpaka ule mto Frat, mama uliyezaa Jordan, na bahari yote ya Atlantic kote, maeneo yote yale walipewa, mpaka maeneo ya Wahaitia, Wahiti sawa sawa, ambao walikuwa nao wakiishi huko Kanaani, yote ni ya kwao. Jordan yote waliyevuka walikabidhiwa. Pigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Sema kwa mamlaka ya Yesu Kristo, mwaka huu nitaitisha kila eneo la mipaka yangu, na mipaka yangu itapanuka, ya biashara, ya huduma, ya mafanikio. Kuzima itazuia mipaka yangu. Kila eneo la mipaka yangu nitaitisha, nitamiliki, nitatulia. Haleluya. Unabarikiwa na somo. Kuna watu watasema, pastor, tufanyie na sisi ile ibada labda mwezi wa 6, sio mwezi hii tena, sababu tutaifanya mara 3 kwa mwaka tu. Haleluya. Ndio maelekezo ya mwaka huu, mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka, na mwanzo tena wa mwaka, ili vipindi hivi vitatu tuvienjoy zaidi, maana mwaka una vipindi vitatu vikubwa. Amen.
Haleluya. Naona vipindi 6 vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe gawanya 3 3 3 3 3 utapata 12. Na ukitoka kwenye 12 ukigawanya 12 kwenda kwa 6 utabaki ngapi? 6. Haleluya. Kwa hiyo miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu, ukigawanya vizuri unapata miezi 6 kwa mwaka, vipindi vidogo. Na miezi 6 6 vipindi viwili vya mwaka vikuu. Amen. Ambavyo vinaitwa ngapi? Mara 6. Amen. Angalia. Tangu jangwa pale 5 hapatakuwa na mtu yeyote atakaye weza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Siku sitakupungukia wala sitakuacha. Jambo kubwa nilikwambia katika mwaka huu ili uweze kuitisha, kutawala na kutulia. Cha kwanza, inua kiwango chako cha utii. Raise up a standard of your obedience to obey the commandment of God and to obey his order. Hallelujah. Amen. Na anaambiwa Joshua mahali hapa, hakuna taifa litakalo kuinukia kukushinda. Mwaka huu kuzimu haitakushinda. Magonjwa hayatakushinda. Washirikina unayefanya kazi nao ofisini hawatakushinda. Wafanya biashara wenzako hawatakushinda. Siku zote za mwaka huu Mungu ameahidi ushindi. Ni wewe kumtii na kuyafanya tu mapenzi yake. Ushindi umeahidiwa siku zote. Nimeona ishara kubwa tangu tarehe 1 usiku. Kuna hali natembea nayo katika mwili wangu ya kipekee mno. Na I don't want anything to take away the condition which I feel. Ni hali nzuri mno ya kiungu. Na natamani ni maintain mwaka mzima. Nisiichezee wala isipotee. Huu mwaka una neema kubwa sana. Huu mwaka una neema kubwa sana. Na akasema point ya 3, sitakupungukia. Mwaka huu hakuna njaa. Inaongea chini ya upako. Zitanyesha mvua nzito sana kuanzia majira ya mwezi wa 3 katika baadhi ya mikoa mingine, mengine mwezi wa 2, mwingine mwezi wa 4, mvua nzito mno katika mwaka huu. Na baadhi ya maeneo kutatokea mafuriko, na baadhi ya maeneo hata baadhi ya nyumba zitachukuliwa. Maana it's a year of plenty. Now how will gather plenty without rain? I speak to the sky. You shall shower the rains of blessings upon our land. Tanzania land is our land. We shall be blessed in this year. Mwaka jana tulikosa vuli, mwaka huu tutapata masika na vuli. Pige Bwana Yesu makofi na shangwe. Hallelujah. Angalia. Sitakupungukia. Wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya Kanaan ule mwaka wa 70, maandiko yanasema Mungu hakuwapungukia chochote. Amen. Amen. Tell your neighbor, sitapungukiwa. Hakuna atakayenishinda, wala hakuna atakayeshindana nami mwaka huu atakayenishinda. Hii ni ahadi ya Bwana juu ya mwaka huu katika maisha yako. Naipokea ahadi hii. Bwana ameahidi hatonipungukia nikiendelea kumtii na kushika maagizo yake ya mwaka huu. Piga makofi kwa Yesu. Amesema pia, kama nilivyokuwa na Musa nami nitakuwa pamoja nawe. Mungu ameahidi mwaka huu hatatuma malaika atuongoze katika mwaka huu, atashuka yeye mwenyewe kutuongoza. Kama alivyokuwa na Musa, atakuwa na sisi pia.
Pigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Mara nyingi ukiona malaika na kuongoza ujue kuna mahali umemkosea Mungu. Nilikufundisha kitabu cha Isaya sura ya 52 mstari kuanzia 12. Amesema hamtaenda kwa haraka wala kwa kukimbia, maana Bwana Yesu atawatangulia mbele awaongoze, na Mungu wa Israeli atakaa nyuma yenu awalinde. Mwaka huu Yesu atatutangulia kutuongoza mbele. Mwaka huu Mungu wa Israeli atatulinda nyuma yetu. Kuzimu haitasimama. Piga makofi na shangwe. Haya ni makofi ya Chadema na CCM, hujampigia mbingu. Ya mpaka usikie mkono unawaka moto. Haleluya. Angalia. Point namba 4. Mungu amesema atakuwa pamoja nasi. Sababu zilibakia siku 3 za kuingia kabisa kwenye kile kiini ambacho Ibrahim, Isaka na Yakobo walikulia hapo. Mahali ambapo Ibrahim Mungu alitokea akamwambia wanao utawazaa, lakini wataenda katika nchi ya utumwa. Lakini baada ya miaka 400 watarudi hapa hapo walipozaliwa, kwenye ile shina ambapo Ibrahim alipozaa Yakobo, Isaka na Yakobo. Haleluya. Zilibakia siku 3 ili mwaka uwe mtimilifu ule wa mwaka 70. Sema namba 7. Sema namba 70. Musa hata wakati alipoambiwa na mke wake Yethro, akaambiwa hii kazi ni nzito, hautaweza kusaidia matatizo ya watu peke yako. Mawili, utakufa wewe kwa uchovu, au la kwanza. La pili, au unayewahudumia watakufa kabla haujawahudumia. Naongea na mtu. Kwa maana msongamano utakuwa mkubwa wa watu wanahitaji msaada. Akamwambia chagua viongozi 70. Sema 7 70. Kwa huduma ya Musa ilikamilishwa na viongozi wangapi? 70, akiwa Joshua na Caleb. Japo viongozi 68 walifia jangwani, waliasi. Naye pia alifia kule upande wa Yordani. Lakini wanafunzi wale wawili Joshua na Caleb walitimiza namba 8 na namba 9 na namba 10. Wao waliweza kuwavusha na kuwaongoza wengine mpaka wapi? Kana. Sema Kana. Sema Kana. Ninaongea vitu vizuri utavielewa tu. Angalia mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zako, ya kwamba nitawapa. Amen. Ya kwamba nitawapa. Amen. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache. Cha kwanza tumeambiwa tuwe hodari, maana huu mwaka ili tuweze kuitisha lazima tufight. Amen. Mwambie mwenzako, nitakuwa hodari mwaka huu, sitakuwa mvivu. Hawakuitisha ule mwaka wa 70 ile nchi ya Kanaani hivi hivi, walifight. Wakaitisha mali zote, wakateka nyara kila pande, kila eneo waliokanyaga, wakateka, wakaua maadui zao, wakachukua mali zao, mashamba na kila maeneo, wakaweka mipaka. Uwe hodari na moyo wenye nini? Ushujaa. Maana wengi wanasema huu ni mwaka, wengine mwaka wa hasara. Lakini sikiza, nchi ya Kanaani yote ya Israeli ni jangwa 92%. Hiyo asali inatoka wapi? 8% tu ndio ina rutuba na maua machache. Maana yake unaingia nchi ya jangwa, lakini akili lazima ifanye kazi. Uoteshe mimea yenye maua ambayo utaweka mizinga na nyuki watakuja, watavutiwa. Nchi ya maziwa, jangwa sehemu kubwa, watakula wapi? Lazima uoteshe nyasi, sema haleluya, ili uweze fuga ng'ombe, uweze kupata chakula. It's very easy to say the year of honey, Lakini Mungu ameniambia kibibilia mwaka huu ni mwaka kuitisha. Lakini kabla hujaitisha, tawaza miguu ya watoto wangu. Huu ndio nabii pia mwaka huu. Maana hata Joshua na Caleb, Musa aliwaosha miguu. Akaambia upako ambao nilipokea mimi kwa Mungu pale mlima Sinai wa kuoshwa miguu kwa moto, nanyi pokeeni ili kila mkanyagapo mkapaitishe. Kama Musa alipokanyaga Misri akaitisha, akanyaga akaitisha, nanyi vile vile. Piga makofi kwa Yesu. Huu ni mwaka wa kuitisha, kutawala na kutulia kwa yale ambao umepokea, kuyaendeleza na kuenjoy. Pige Bwana Yesu makofi na shangwe. Asali haiji, baraka haziji, wala kuitisha hivi hivi. Amen. Angalia, uwe hodari na moyo na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria ambazo Musa amekuamuru usiziache. Neno sheria maana yake ni utaratibu, na kwenye kila utaratibu kuna amri unazoamriwa. Yesu alisema ukinipenda utashika nini? Amri zangu, yani sheria zangu. Akaona tumuelewi, akasema ukinipenda utayashika maneno. Kwa katika maneno haya yote kuna sheria za Mungu, yani utaratibu ambao Mungu ameweka ili ufuate mwaka huu ili ufanikiwe, na usiache utaratibu wao wote ili mafanikio yaone katika mwaka huu. Pige Bwana Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Unanipata vizuri kabisa? Kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto upate kufanikiwa sana kila uendako. Kumbe tunaweza kusababisha baraka na ahadi za mwaka huu zisiongezeke au tubaki na hizo au ziishe tusiposhika amri za Mungu na maagizo yake. Sawa sawa? Ili upate kufanikiwa na kuongezeka na kuendelea zaidi. Amen. Ili baraka ziongezeke mwaka huu na maendeleo yaongezeke, hebu tuzishike amri za Mungu. Endelea kuwa mwaminifu kutoa, kujitoa kwa kazi ya Mungu. Kutoa, kujitoa. Ishi maisha ya kumcha Mungu mwaka huu. Ishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Ukipata fursa njema yote itumie kwa nguvu zako zote na kwa uwezo wako wote, maana Roho wa Mungu atakusaidia. Haleluya. Usizembee kwa jambo la aina yote mwaka huu, maana the more unashika amri za Mungu, mafanikio yako yanaongezeka, baraka zinaongezeka na unaendelea zaidi. Maendeleo hayakomi. Kwa ukiona mwaka huu maendeleo yamekata, basi umeacha kushika amri za Mungu na maelekezo yake. Ukiona mafanikio yamekoma, umeacha. Ukiona vitu vibaki vile vile, umeacha. Hebu shika haya maelekezo ya mwaka huu, yatakubariki sana. Haleluya. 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 Amesema kwenda mkono wa kuume au kushoto upate kufanikiwa sana kila uendako. Kila uwe, nitakubariki mjini, nitakubariki masha, nitakubariki uingiapo na uto, na tumetawaza miguu mwaka huu. Kwa endelea kushika zile kanuni ili ile neema katika miguu yako isipungue. Maana ukijichanganya neema itaondoka. Haleluya. Ukitii neema itaongezeka. Ukienda kushoto upanuke, kulia upanuke, kushoto upanuke, nyuma upanuke, mbele upanuke. Amen. Na ufanikiwe zaidi. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. 8. Kitabu hiki cha Taurati kisikutoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndivyo utakavyofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapo stawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Yesu amesema ukinipenda utashika amri zangu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifedheeke, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haya ni majira ya mwaka wa 70 wameshaanza kuteka yale maeneo. Utaona kule chini baadaye, lakini nitamalizia kesho hiki kipengele. Amen. Amen. Na akasema kitabu hiki kisikuondoke kinywani mwako, Utafakari usiku na mchana ili ufanikiwe na kustawi zaidi. Neno langu la mwisho ili kiitisha mahali hapa, neno langu la mwisho ni ili nitamalizia kipengele kesho, maombi ya vita. Haleluya. Fungua kitabu cha Timotheo wa pili ili unielewe. Kitabu hiki cha Taurati kisitoke kwenye kinywani mwako, bali tafakari usiku na mchana ili upate kufanikiwa na kila uendako upate kustawi zaidi. Haleluya. Na akasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifedheeke. Hali yoyote ile mwaka huu itakayeinuka, usiogope, jivike uhodari, pambana. Changamoto yote pambana, vita yote pambana, maana Mungu ametuahidi mwaka huu kuitisha kila kitu chini ya miguu yetu, mema chini ya miguu yetu, maadui kuwaponda vichwa vyao, wanasimba kuponda vichwa vyao kwa jina la Yesu Kristo, na mema kuyamiliki na kuyatawala. Kwa huu si mwaka wa uoga, wala si mwaka wa kufedheheshwa na hali ya aina yote. Ni mwaka wa ujasiri, maana baraka nyingi zitagharimu ujasiri wako, zitagharimu mamlaka ulionayo. Haleluya. Amen. Mara nyingi tuna fail katika maisha because of fear. Mwambie mwenzako, sitaogopa, sitafedheheka, nitakuwa hodari kuteka nyara baraka zangu na kurejesha na kuzimiliki na kutulia nikienjoy baada ya kumiliki. Anga Timotheo wa pili. Namalizia hapo. Kama ni masomo, ondoa uoga. Hakuna masomo atakayoshindwa. Iwe ni science, ondoa uoga. Mwambie Mungu, umeniambia nisiogope wala nisifedheheke na masomo haya, nitayaelewa, nitafanya vizuri zaidi. Naongea na mwanafunzi. Mwaka kila eneo usiogope. Kuapply mashirika makubwa usiogope. Tuma barua za application, tuma CV, I'm telling you, itakuwa sehemu ya miguu yako. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Kufanya kazi ambazo wengine hawaja kufanya, fanya, utaona neema. Angalia Timotheo. Namalizia. Hizi ni principles za leo. Kitabu hiki cha Torah kisitoke kinywani mwako. Amen. Ili ujue unayofanya yako sahihi au si sahihi. Neno la Mungu liwe ndio dira yako. Likae kinywani mwako, katika moyo wako, mawazo yako mwaka huu. Haleluya. Neno la Mungu liwe ndio mwongozo mkuu, na ulitii na kushika amri zake na kuzifanya. Mwaka utakuwa baraka kwako sana. Haleluya. Namalizia hapo, after ingia maombi. Timotheo wa pili 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza, sema kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Haleluya. Lazima maandiko ya Biblia hii nzima yawe mwongozo wako. Ndio maana Joshua aliambiwa kipindi kile wakiwa na kitabu cha Musa peke yake, kitabu hiki cha Taurati kisitoke kinywani mwako, tafakari maneno yake na kuyawazia usiku na mchana, ili upate kujua yepi ya kupasa kuyafanya, na ili uone njia njema za mwaka huu na uzifuate na kuzitenda, ili ustawi na kufanikiwa zaidi. Hasa msingi wa mwaka huu, neno la Mungu liwe mwongozo wako. Kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Watu wengi waliofanikiwa walipata elimu, na ile elimu hawakuipata tu kwa urahisi, walikaa chini wakafundishwa, na yale mafundisho yakaingia katika ufahamu wao, wakaelewa, wakayafanyia kazi, wakaona matokeo. Amen. Amen. Mwaka usiache mafundisho yaliyo mema. Ukipata kitabu kizuri kisome. Ukisikia masomo mazuri ya kiroho yenye mafanikio yasikilize. Vipindi vya ibada hapa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili usikose. Piga Yesu makofi na shangwe. Piga Yesu makofi na shangwe.
Haleluya. Lafaa kwa mafundisho. Point ya pili, na kuwaongoza. Mwaka huu watakayefanikiwa, watakayeitisha kutawala na kutulia, kuenjoy yale ambao wameitisha kutawala, ni wale ambao watakayelitii neno. Neno liwe mwongozo wa kila neno. Katika kazi neno likuongoze, katika masomo neno likuongoze, mashambani neno likuongoze. Amen. Hakuna watu waliishi neno la Mungu wakaishi jinsi walivyo. Neno lituongoze kwa mambo ya rohoni, hata ya mwilini, hata ya uchumi, hata ya afya. Mungu anataka tuishi better life. I call Bible is a human manual, human guidance. Bible can guide your economy. Joseph neno lilimtawala, akaweza tafsiri ndoto, akawashauri watu kwa msaada wa neno la Mungu na ufunuo mtakatifu kuinua uchumi wa Misri. Haleluya. Ndio maana Farao akasema tupate wapi mtu mwenye hekima ya Mungu, yani elimu ya Mungu, yenye idea za Mungu, elimu, mawazo ya Mungu, mwenye roho ya Mungu ndani yake, wakamfanya kuwa mkuu katika nchi ya Misri. Lakini alijaa neno, alijaa roho anayemuongoza na akatendea kazi. Piga Yesu makofi na shangwe. Kwa hiyo lazima tuongoze neno la Mungu mwaka huu kwa ipasavyo. Amen. Neno la Mungu ndio mwongozo wa kila eneo la maisha yetu. Haleluya. Point namba ngapi? Namba 2. Tatu, kuadibisha katika haki. Lazima tuwe na adabu. Neno adabu, kuwa na self discipline. Kuna mambo lazima ujizuie, lazima uyaache. Kuna mambo lazima uweke kando na ufocus au uweke mtazamo wako kwa yale mambo ambayo Mungu anakuongoza, ya uchumi, ya kimwili, ya elimu, ya huduma, ili ustawi mwaka huu. Haleluya. Amen. Maana huwezi pata haki zako kama hauna discipline, hauna adabu. Haleluya. Amen. Amen. After anaendelea na kuwaonya watu makosa yao. Huwezi tambua umekosea pasipo neno. Kwa neno la Mungu litakusaidia mwaka huu kutambua maeneo ambayo ulikosea ili urekebishe, sawa sawa. Kwa neno la Mungu mwaka huu utaweza kukosea, alafu zile kanuni au njia au ile miongozo ya mwaka huu, alafu mambo yakaenda mabaya ukamkosea, ukamlaumu Mungu. Kwa hiyo ili mwaka huu mambo yaende shwari na urekebishe, neno la Mungu liwe mwongozo na liwe sehemu ya kukukosoa. Amen. Ili mtu Mungu awe amekamilika. Ili ukamilishwe na ukamilishwe katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Hizi ni pointi chache ambazo zinakuelekeza juu ya kanuni ya kuenenda katika mwaka huu wa kuitisha, kutawala na kusettle. This is a year of subjugation. This is a year of dominion and settlement. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tutaabudu afu tutaomba. Baada ya kuomba tutatoa sadaka, alafu nitawaombea, tutaondoka. Amen. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse Na kufanya yalo yako ili tuweze fanikiwa katika mwaka huu wote. Uniguse, niguse Bwana, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse.